Bwana asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii nzuri. Hii ndio siku Bwana ameifanya nasi tunaifurahia na kuishangilia. Ni maombi yetu ya siku 5 katika mwezi huu wa 9, mwezi wa kuzaa, na tunamwamini Mungu mpaka tutakapofika Ijumaa utakuwa umezaa kinachotakiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nikukaribishe wewe ulioko hapa na wewe unaotufuatilia kwa radio, PFM Radio pamoja na Radio Uzima, na wale wanaotufuatilia kwenye mtandao wa Pastor Tony Kapola pamoja na Emmanuel Shemdoe. Mahali popote mlipo tunawakaribisha. Hapa ni jijini Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Tunafanya maombi kila mwezi na mwezi huu ni mwezi wa 9. Tunawakaribisha sana mahali popote mlipo. Hata hivyo hamkuchelewa. Kesho unaweza ukawepo kama uko maeneo ya Dodoma, tunakukaribisha sana. Lakini unaweza ukachukua simu yako ukatuma linki kwa watu wengine, na ninyi mlioko hapa pia mnaweza kufanya vile vile. Uchukua simu yako, tuma linki kwa watu wengi zaidi, ili watu wengi zaidi waweze kukutana na hii neema jioni hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni siku ya kwanza, tumepata changamoto kidogo ya foleni njiani. Mnafahamu ni makao makuu ya nchi, lolote linaweza kutokea saa yoyote, lakini hata hivyo Bwana ametupigania, tumefika kwa salama. Kwa hiyo niwaombe sana leo, hatakuwa na mazungumzo mengi, lakini nizungumze mawili. Cha kwanza, kesho tutaanza na maombi mwanzoni. Tasimama saa 11 kamili kwa ajili ya kuanza na maombi. Kwa hiyo jiandae kuomba mwanzoni. Amen. Alafu mtumishi wa Mungu atakapokuwa amesimama ataendelea na neno, halafu tutaendelea tena na maombi. Kumbuka ni maombi. Amen. Lakini cha pili, leo tutavuta kidogo tofauti na ratiba ya kawaida. Wale ambao tunafuatana kila siku mnafahamu kwamba tunamalizaga mapema 12:30, lakini inabidi tuvute kwa sababu pia tumechelewa kuanza. Mungu atakupigania. Kuna magari mengi hapo nje, utapata lift. Hebu tupungiane. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mengine tutaendelea kuambizana huko mbeleni, lakini ninamshukuru Mungu sana siku hii ya leo. Mtumishi wa Mungu, mdogo wangu na rafiki yangu Pastor Tony Kapola, tuko naye hapa katika ibada hii njema na tunashirikiana naye katika siku hizi zote 5. Tumegawana majukumu. Kwa hiyo utapata kote kote, utapata ufunuo, utapata maombi. Cha msingi uondoke na neno la Bwana na uweze kupiga hatua moja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nimkaribishe sana mtumishi wa Mungu, pastor, mchungaji. Mimi ni mwalimu, yeye ni mchungaji. Kwa hiyo unachungwa na unafundishwa. Hebu tupungiane. Haleluya. Nikukaribishe sana ndugu yangu, hapa ni Dodoma, makao makuu ya nchi. Tunakukaribisha sana. Nilishiriki pale Morogoro, nilibarikiwa sana kwenye ibada ya Jumapili ile, nilipata cha kwangu. Kwa hiyo na leo nitakaa hapo nipate cha kwangu. Wale ambao tunashirikiana kila mwezi, mnajua kwamba tumekuwa tukishirikiana na watumishi mbalimbali, na mwezi huu Mungu ametupa neema tuweze kuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola. Wangapi wanafahamu Pastor Tony Kapola? Oh, kumbe mzima. Aya, Mungu awabariki sana. Kama umfahamu utamfahamu leo. Haleluya. Basi bila kupoteza muda naomba nikualike. Karibu sana. Makofi mengi kwa Yesu. Shangilie basi Bwana. Mbona hayo makofi hayatoshi? Wanawake vigelegele viko wapi? Haleluya. Karibu sana ndugu yangu. Mungu akubariki sana.
Thank you, sir.
Amen.
Thank you. Hallelujah. Hallelujah, Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Ngapi anayofuraha kuwepo kwenye uwepo wa Jehova? Hallelujah. Mwalimu amesema kama unatufuatilia kwa njia ya mtandao mahali popote ulipo Tanzania hii, na kama unatusikiliza kwenye redio, asikudanganye mtu, ya kwenye mtandao hainogi sana kama ya kuwepo hapa. Kwa hiyo if you have a chance, kama uko Dar es Salaam, kama uko Arusha, kama uko Iringa, if you have a chance ya kuvuta na kuomba ruhusa, kama ni kazini, kama ni wapi, these are moments ambazo ni muhimu mtu value kwenye maisha. Na nikutie moyo wewe ambaye umekuwa ukihudhuria kwenye makongamano haya ya maombi, asikudanganye mtu, hakuna maombi yasiyojibiwa. Let no one lie to you. Hakuna. You are not wasting time to pray. A prayerful person is not a waster. Mtu anayeomba hapotezi. Hakuna kupoteza kwenye kuomba. Hakuna kupoteza kwenye kuomba. Hakuna mahali ambapo Biblia iliandika prayer points za Yesu alipokuwa anapanda mlimani. Ni kama zote zimefichwa. Lakini Biblia ilikuwa inatuambia tu alikuwa anakwenda kuomba. Anachojaribu kutuonyesha mwandishi wa Biblia ni kwamba sio lazima tujue unaomba nini, ila cha msingi umejihudhurisha mbele za Mungu kuomba. Asubuhi kukicha tutajua umeomba. Ni maombi mamoja tu ambayo Yesu aliomba public na akasikika, yale ya Yohana 17 pale alipokuwa anakaribia kuondoka. I think, I'm just assuming, I think Yesu alikuwa moyoni mwake anajaribu kutaka kuwaonyesha wanafunzi huwa anaongeaje na Baba. Na pale nafikiri pia walipomuuliza tufundishe sisi kusali, Yesu akawaambia ninyi mnaposali salini hivi. Tulikuwa tuko na mwalimu kwenye kongamano la maombi la mwalimu Christopher Mwakasege mwezi wa 6. Aliongea ka kitu mwezi wa 8, right? Mwezi wa 8, thank you. Aliongea ka kitu very intriguing. Yani kalikuwa kama kitunywa kwenye mioyo, alafu tulipotoka kwenye ile kongamano tukashtua, ulikasikia kale. Alisema bali ninyi, Yesu alipokuwa anafundisha wanafunzi wake kusali akasema bali ninyi, in other words, wako watu wengi wanaosali kwenye uso wa nchi, ila ninyi mnavyosali staili yenu iwe inafanana na hii. Maelezo yale ya Yesu alipowaambia wanafunzi wake ninyi msalipo salini hivi, maana yake ni kwamba walikuwa wanatakiwa kusali ila walikuwa hawasali. Kwa sababu aliwaambia wale watu walisema tufundishe sisi kusali kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake kusali. Humuoni Yesu akiwaambia nyinyi wakati wenu bado. Ile shule ya kusali wale watu hawakufundishwa kwa sababu ulikuwa ni wakati. Wali request, waliomba, ni wanafunzi ndio waliomba. Haikuwa inatoka kwenye moyo wa Yesu mwenyewe. Wanafunzi ndio waliomba, wakasema tufundishe kusali. Biblia inasema Yesu bila argument, bila kuwaambia no you are not supposed to pray. Bado kidogo, subirini kwanza. Kwa ni kama Yesu alikuwa anawasubiria wafikie level ya kujua necessity of prayer. Na ndivyo ilivyo. Unaweza ukawa unapokea vitu kwenye maisha yako vinaendelea. Unaweza ukaona vitu vinaendelea na vinatembea kwenye maisha yako, kazi zinapatikana, biashara zinaenda. Hauombi lakini unaona vitu vinapatikana, kwa sababu wako wa Kristo ambao wanasema unaona mimi siombi lakini vitu vinaendelea. Doesn't mean hautakiwi kuomba. Yesu alikuwa amenyamaza kana kwamba wale watu hawatakiwi kuomba, lakini walipomuuliza akasema now you have matured. Sasa mmekuwa ninyi, sasa mkisali salini hivi. Prayer is the language of a matured person in Christ. Maombi ni lugha au ni tabia ya mtu aliyekuwa katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa na desturi tena hii ya mwezi kwa mwezi, yaani ifike wakati utengeneze sasa iwe ni kama kakambi kako kadogo ambako sio rasmi, ila kila mwezi unajiwekea madhubuti kabisa kila mwezi. Wakati mwingine huo unafungasha kabisa na mambo yanayokukuta katikati ya mwezi, useme hivi nasubiria mwisho wa mwezi, wiki ya mwisho tuna kitu chetu tunafanyaga. Nami nakuhakikishia katika jina la Yesu Kristo, hakuna aliyekuja kuomba humu ndani mwezi huu, mwezi huu, mwezi huu.
ambaye hatakutana na majibu yake. Na mahali popote ulipo na tusikiza kwa njia ya redio au kwa njia ya mtandao, mahali popote ulipo, please, kadri Mungu atakapokujalia neema, unaposikia tunaomba, kama uko kwenye gari, uko nyumbani, uko mahali popote, omba. Omba. Sio lazima upige kelele usumbue watu, lakini kila mtu ana nafasi ya kuomba sehemu yoyote aliyopo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kwa kuwa leo ni siku yetu ya kwanza, ni vizuri nikakuonyesha direction ambayo tutatembea nayo kwa siku ambazo Mungu atanipa kusimama hapa mbele yako kwenye kongamano hili. Alafu ni kuchukue kwa dakika chache, alafu neema ya Mungu itatuchukua kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba sio kipawa, kuomba ni neema. Lakini hii neema ukiipata haikufanyi ubweteke. Neema hii ikikupata inatakiwa ikusukume. Paulo alisema, mimi niliye mdogo kuliko mitume wote nalipewa neema hii ya kuwahubiria mataifa. Alafu anasema pamoja na kwamba nilipata neema, anasema nilifanya kazi kupita wote. So ukiona umepata neema ya kuomba kwenye familia yenu, you have to extend. Usiombe tu ukaishia kwenye maombi yako binafsi. You have to stretch. Usiseme hivi, mimi nawaambia waombe lakini hawataki. Nawashirikisha kila siku waombe lakini hawataki. No, ukiona wewe umepata msukumo wa kuomba wewe, hiyo ni neema. Kwa sababu wako watu ambao wanatamani kuomba lakini hawaombi. Jana nilikuwa nawaambia kanisani watu pale Morogoro, nikawaambia kwa kawaida, kwa desturi ilivyo, watu wengi tunaosema tunaomba huwa hatuombi kweli kweli, kwa sababu hakuna kitu kigumu kwenye maisha ya mtoto wa Mungu na uchungaji wangu nilionao na utumishi wangu nilionao. Sijui kwa mwenzangu mwalimu, yeye inawezekana, si unajua hawa wako kwenye game muda mrefu, sijui wenyewe labda yeye experience yake ni tofauti na ya kwangu, lakini kwangu mimi ninaona kupata ule moment, ule muda wa unaposema hivi naenda kuomba, kupata muda wa peke yako, yani peke yako, alafu unanyanyuka juu unasema hivi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, Mungu nimekujia leo hii bila mtu mwingine, bila rafiki, bila mpendwa, yani wewe mwenyewe usimame uanze kusema hivi, Bwana Yesu nakushukuru. Wengi utagundua tukisema hivi naenda kuomba au nimejitenga niombe, utachukua kabiblia kidogo usome some, utajikuta muda unaotumia kusoma ni mwingi kuliko muda ulioomba. Au unavusha uko kwenye maombi lakini una mawazo yako fulani hivi, unawaza hivi, lakini unajikuta umeenda kanisani labda kusema unaenda kuomba, unapiga magoti pale, unaweka mikono kwenye benchi, Mungu Baba nakushukuru. Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Ndio Bwana. Asante Yesu. Hamna maombi. Hamna maombi. Mungu anasubiria agenda. Hamna. Ni kuonyesha tu kuomba ilivyo issue. Kwa hiyo ukiona umepata mahali kuna maneno ya Mungu yanafundishwa. Na kwa nini watu wengi hawaombi? Hawaombi kwa sababu vibubu vya neno ni vichache. Kwa sababu wengi kwenda mbele za Mungu kuomba na maneno yako na ajenda zako tu zenyewe. Yesu alisema mnaposali nyinyi salini hivi. Kwa maana yake there is a way to pray in this kingdom. Kwenye ufalme huu kuna namna ya kuomba. Kuna namna ya kuomba. Mwambie jirani yako kuna namna ya kuomba. Kwa hiyo kabla kibubu cha maombi kujaa, kinatakiwa kijae kwanza kibubu cha neno. Kwa sababu neno likijaa unaupata ufunuo uombeje. Hatuombi kwa sababu tuna matatizo, tunaomba kwa sababu tumefunuliwa ku. Kwa hiyo ukituona tunaomba, hapa nazungumza na wale ambao wanatusikiliza, labda Xavier wana maombi kila siku jamani, wanaomba, Yesu wanaomba kila mwezi jamani. Hayo maombi hayajibiwi tu. Hatuombi kwa sababu tuna matatizo. Tunaomba kwa sababu tumefunuliwa kuomba. We pray because there is a revelation. There is a revelation behind our prayer. Uko ufunuo nyuma ya maombi yetu. Kwa hiyo mtu anayeomba kwa sababu ana ufunuo, huyo mtu anaweza akakata masaa matatu manne ndani ya ombi hili moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana ninamshukuru Mungu kwa watu wa Mungu wenye maono kama haya, kwamba tunapoomba lazima tutengeneze na mfumo wa kulisikiliza neno la Mungu, ili tunaposema hivi sasa tunaomba, maana yake tunajua kutokea ufunuo Mungu aliotupitisha nao, Macho ambayo Mungu ameyafunua akatuonyesha, kutokea hapo tunaomba. Haleluya. Paulo anawaambia watu wa Efeso kwenye kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza, anawaambia tangu niliposikia habari ile ya imani yenu, niliposikia habari ile ya imani yenu, anasema sikuacha kuwaombea au kuwataja mbele za Mungu kwa sala zangu. Sikuacha kuwaombea. Anasema niliposikia habari ya imani yenu. Sasa I thought kwa sababu hawa watu wana imani na mtu yote akiamini anayaweza mambo yote. I thought kwa sababu wana imani then wanaweza mambo yote, then they don't need prayer. Fact ya kwamba una imani haimaanishi hauhitaji maombi. Imagine huyu baba anasema niliposikia habari ya imani yenu sikuacha kuwaombea. Kwa maana yake kuwaombea kwangu ni kwa sababu ya level of faith niliyoisikia. Na by this time ameisikia level ya imani walionayo ni kubwa, ina nguvu, inaweza kuleta majibu kwenye maisha yao. And then anasema hivi, ninawaombea. Na maombi aliyowaombea anasema hivi, niliona niwaombee kitu hiki. Anasema hivi, Mungu wa Baba wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo. Kwa these guys had faith, lakini hao jamaa hawakuwa na ufunuo. Hao jamaa hawakuwa na wisdom, ila imani walikuwa nayo. Sasa unaamini nini kama huna ufunuo au hujasikia? Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Na Biblia inasema hivi, kila mmoja wetu amepewa a measure, kipimo cha imani. Kwa hiyo kuna imani ambazo tayari ziko, ambazo zipo tu, Mungu aligawa imani kabla ya kusikia. Ndio maana anasema hivi, kila mmoja wetu amepewa kipimo cha imani. Kipimo cha imani. Kipimo cha imani kimo tayari huko ndani, lakini hakina cha kushika, hakina cha kufanya akimbie nacho, hakina kitu ambacho huyu jamaa atakiamini. Sasa imani ipo, lakini unaamini nini? Kuna mtu ameelewa ninachokisema? Mnaelewa ninachokisema? Yaani ninayo imani, sasa natafuta cha kuaminia hiyo imani yangu. Yaani imani kama kifaa, kwamba natafuta mahali pa kuitumia imani yangu. Naamini nayo nini? Ndio Paulo akawaombea Mungu awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la mwito wenu jinsi lilivyo, ili kwa imani zenu sasa mjue cha kupursue. Kwamba unaweza ukawa na imani lakini you are pursuing a wrong thing. Ila roho ya hekima na ufunuo itakufunulia what is the right thing, kitu gani sahihi cha wewe kukipursue, kukifuata, kukimbizana nacho. Unaweza ukawa unaamini kuhusu mme na ukaona amekuja mume, au unaweza ukawa unaamini kuhusu mke na ukaona amekuja mke, lakini kumbe you are doing it in a wrong place. Umeamini kuhusu ndoa na ukasogezewa kitu kisicho sahihi, ya kwa sababu imani ya ndoa ilikuwepo tayari na unaamini kabisa tayari unatakiwa kuolewa au kuoa, ukasogezewa mtu asiye sahihi, ila kwa sababu tu umeamini unakimbizana nacho. Hicho ndio mnachosikia wapendwa wengi wanasema hivi, tulionyeshwa kabisa na Mungu kwamba huyu mwanaume atakuwa kwangu. After few years kimebuma. Baada ya kuamini, macho ya mioyo yenu yalitiwa nuru ili mpate kulijua tumaini la mwito wake. Kwenye kila tunachokifanya ujue tumaini, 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 tumaini lako kwenye hicho unachokifanya ni nini? Tumaini la mwito wako, umeitiwa kitu gani? Ili sasa usije ukaolewa mahali ambapo panaua wito ulioitiwa. Wako ambao Mungu aliwaitia vitu vingi vya maana vikubwa tu, lakini kwa sababu waliingia kwenye mahali ambapo sipo, vikaua kile Mungu alichowaitia. Sasa kazi ya maombi ni kutuweka kwenye alignment. Maombi yanazirudisha nafsi zetu, roho zetu zikae kwenye njia. Kumbuka Yesu ndiye njia.
Kumbuka Biblia inasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Anasema njia ni nyembamba ielekeayo uzimani. Anaposema njia ni nyembamba, maana yake sio nyepesi. Anasema ni nyembamba nayo imesonga sana, nao waionao. Maana yake it takes them to see, ili waipite tu, waione kwanza. Kwa maombi yanatusaidia nini? Kuona njia zinazotakiwa kupita. Maombi yanatuvuta, yanatuvuta. When we want to go astray, maombi yanatuvuta, yanatuvuta. Wakati mwingine tunaweza kuwa tumeshafanya maamuzi tayari, lakini maombi yanatusaidia wakati tuko kwenye dilemmas. Maombi yanatusaidia kuchagua njia zilizo sahihi. Sasa sio lazima uombe useme Bwana nionyeshe njia iliyo sahihi. No. Wakati mwingine tunapokuwa tunaomba, Biblia inasema hivi, Roho Mtakatifu tunapokuwa tunaomba tunampa nafasi. Tunampa nafasi, alafu sasa yeye anayachukua maombi ya mioyo yetu ambayo wakati mwingine tunaomba sisi tukiwa hatujui kwamba tunatakiwa tuombe kitu fulani. Roho Mtakatifu, Biblia inasema anatuombea, anatuombea, lakini hatuombei akiwa nje yetu, anatuombea akiwa ndani yetu. Kwa tunapoomba tunaanza kunena kwa lugha. Tunaponena kwa lugha, kinachofanyika, Roho Mtakatifu anachukua vitu vinavyoendelea kwenye maisha yetu, anatupanga. Ndio kile ninakwambia, maombi yanakusaidia kukupanga. Unapangwa mpaka unapangika. Haleluya, haleluya. Ili ukae kwenye tumaini la mwito wako, ukae kwenye kile Mungu alichokuitia. Napozungumzia wito hapa, sizungumzii wito wa uwe mchungaji, uwe mwalimu. Sio lazima. Sio lazima uwe wito wa namna hiyo. Mtu mmoja niliwahi kumwambia na akashangaa kweli kwamba Mungu anaweza akakuitia kwenye jambo ambalo wengine wote wamelishindwa mjini. Nasema jambo, na jambo hili anaweza akawa mume. Yaani mumeo ni jambo, yani ni tukio, ni situation. Umewahi kusikia au kuwaona wanawake ambao wanapitia vipindi vigumu vya ndoa zao, alafu nyinyi wengine wote huku pembeni mnasema hivi, anapitaje? Anaishije naye yule mtu? Alafu mkichunguza huyo mtu anakuambia hivi, nampenda huyu jamaa. Wanakaa kwenye hayo maisha na jamaa anasaidika, anamsaidia, alafu baada ya miaka kadhaa au baada ya siku kadhaa yule ndugu anageuka kabisa. Kwa sababu hakuna aliyejua wakati Paulo anaenda Makedonia, hakuna aliyejua kama Paulo ataingia Makedonia muuaji atatoka mtume. Hamna aliyejua. Hamna aliyejua. Imagine mke wa Paulo ameachana naye asubuhi, anamwambia hivi, babu usiende kuua, anamwambia achana na mimi. Achana na mimi, mimi niko kwenye mishemishe yangu. Anaenda Paulo kuua. Anaingia kwenye mji wa kina Anania kule. Anafika, Biblia inasema akakutana na mwanga ukampiga, akaanguka chini. Ila alivyoaga kule nyumbani, naenda kuchinja. So hakuna ajuae nani anabadilika lini. Tusikatiane tamaa. Haleluya. Ndio kile nakwambia hakuna ajuae nani anabadilika lini. Sasa kama tunaongozwa kwa namna ya mwilini, wana saikolojia na washauri fulani fulani wa ndoa na mambo ya mahusiano wanaweza kukwambia ikifikia hapa kwa kweli acha, lakini kumbe tumaini la mwito wako ni nafsi ya huyu mtu iokolewe kupitia wewe. Sijasema kila mtu ameitiwa hilo. Anasema inawezekana wewe. Tumaini la mwito. Now you see, prayer kazi yake ni kumaintain, usipotee, usipoteze wito. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa maombi ya msimu huu yatanirudisha kwenye kusudi Mungu aliloniitia. Sema kwa jina la Yesu, nakataa kutolewa nje ya kusudi langu. Sema kwa jina la Yesu, mimi si mtu wa mwilini, sienendi kwa mwili, naenenda kwa roho. Hata kama mwili wangu unakataa, kwa maombi haya roho yangu itausaidia mwili wangu kubeba msalaba niliopewa kwa jina la Yesu. Yesu alisema Yeyote anayetaka kunifuata mimi, hii sio kazi nyepesi. Anasema hivi, jikane. Moja, jikane. You see? Kumfuata Yesu anasema jikane, alafu ukimaliza kujikana anasema hivi, jitwike msalaba wako. Yaani hizo ni mambo ambayo zinafanyika kabla hujaanza safari ya kumfuata. Right on the day of salvation. Anasema kwanza jikane, mbili jitwishe msalaba wako. Msalaba hautwishwi, unajitwisha. Yaani wewe unachukua dude mwenyewe kiki unalivaa wa. Jitwishe msalaba wako, alafu fanya nini? Nifuate. It's not easy to carry a cross. Aliposema jitwishe msalaba wako, maana yake beba yanayokuhusu. Be responsible. Be responsible. Kuwa na majukumu, jimajukumishe. Jimajukumishe. Umeingia kwenye ndoa, watoto wanasumbua, beba msalaba wako. Usikimbie majukumu yako. Anasema nifuate ukiwa umeubeba. Usiseme hivi mimi siku nikiacha mambo fulani fulani, nifuate ukiwa umeubeba. Then maombi. Maombi kazi yake ni kukupa stamina. Wakati msalaba unataka kukuangusha, prayer inakunyanyua namna hii. Hallelujah. Sema kwa jina la Yesu, msalaba wote nilioubeba hautanifanya niache wokovu. Msalaba huu kwa jina la Yesu, kwa huu msalaba, kwa huu msalaba nilioubeba, kwa hii changamoto, katika jina la Yesu, kama yeye alivyokuwa Bwana wangu, aliidharau aibu ya msalaba, aliubeba msalaba wake, akafika nao msalabani, akafika nao Golgota. Na kwa msalaba huo Biblia inasema Mungu alimtunukia jina lipitalo majina yote. Sema, kwa msalaba wangu ninapokea jina lipitalo majina mengine, ninaipokea heshima kwa jina la Yesu. So because of prayer you find motivation to go on. Sio kwa sababu watu wanakutia moyo, wanakuambia pita tu mama mpendwa, yaani Mungu akutie moyo. There is a stamina within you. Umetengeneza stamina ndani yako ambayo ina uwezo wa kuhandle pressure. Kizazi chetu Mungu atusaidie sana, kwa sababu ni kana kwamba tumetengeneza Wakristo ambao ni kama wamelemaa, yani ni kama wokovu umekuwa ni kama wa burger and pizza. Read your Bible. Biblia inaeleza kwenye kitabu cha Waebrania 11. Nafikiri kesho, nimekwambia leo tunafanya tu utangulizi. Hallelujah.
Amen.
Si hata kichwa cha somo sijakupa hapo. Tulia. Leo kwanza na kuna nini tu tunasalimiana. Hallelujah. Ili ujue tunakoenda wiki hii. Wiki hii tutafukua vya kufukua.
Amen.
Tutashusha vya kushusha.
Amen.
Tutapanga vya kupanga.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema ibilisi hata nizoea vibaya tena.
Ibilisi hata nizoea vibaya tena.
Kitaumana safari hii.
Umana.
Hallelujah.
Amen.
Hii sio ahadi. Hii ndivyo itakavyokuwa. Watch your space after today.
Oh yes.
Trust me, maisha yako yatageuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Waebrania 11 Biblia inasema hivi, mistari ya mwishoni kule. Waebrania 11 pale. Naomba brother unisomee. Na nisomee huyo kijana hapo.
Ibrania sura 11 kuanzia mstari wa 23.
Yes.
Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake.
23 mbali sana, nenda 30 na tukienda 11 23 itakuwa mbali sana. Tutachelewa. Nenda 34.
Tuanzie 32.
Nakushukuru.
Nami niseme nini tena?
Nami niseme nini tena? Manake hapo kaelezea watu kutokea kule juu kwenye Waebrania 11:1 alipoanza, imani ni kuwa na hakika na mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Akaenda anasema kwa hiyo imani wazee wetu walishuhudiwa. Ile neno walishuhudiwa mahali pengine anasema they received reward. Maana yake mbingu ziliwashuhudia na kusema huyu ni mtu. Kama ni mwanamke mbingu inasema huyu ni mwanamke. Kama ni mwanaume mbingu inasema huyu mwanaume.
The question is, watu wengi ambao hawafahamu ni kwamba watu hawa walioko kwenye Biblia zetu tunaowasoma kila siku hawakuwa malaika. Kwa nini tunaona, you can just sit down. Kwa nini tunaona habari za kina Samson wanajaribiwa na wanawake warembo kama kina Delila? Kwa nini tunaona habari za kina Nuhu wanajenga safina na baadaye wanaishia kuwa na shida ya ulevi? Kwa nini tunaona watu kama kina Yakobo, Yakobo na uyakobo wake anauziwa mbuzi kwenye gunia na ashtuki na baraka anayo? Kwa nini Mungu anaruhusu tuone vitu kama hivyo? Mungu anajaribu kutuambia hivi, wale nao walikuwa ni wanadamu kama nyinyi. Sema, yani Yakobo alikubalije kuoa usiku? Wewe mbona ulitapeliwa na yule jamaa? Wewe ukutapeliwa wewe? Kila mtu anakumbuka alipotapeliwa. Na unanena kwa lugha na bado ulitapeliwa. Tena ulitapeliwa ukiwa unatoka benki. Kabisa umechukua hela yako. Namjua mama mmoja aliyetapeliwa hela ya mafao yake. Ni kama wadau walikuwa wanamsubiria kwa nje hivi. Imagine mafao mama amechukua ili akaende kujenga, katoka na mafao yake 60 million. Phew. Imeondoka yote mkononi mwake. Anasema sijui, yani sijui nini kiliendelea. Na nikwambie hakuwa mpagani. Hana pepo. Huyo mama ananena kwa lugha. So haya yote Mungu anatuonyesha wanadamu wa hawa watu walikuwa ni wanadamu kama sisi. You remember kwenye kitabu cha Yakobo anasema hivi, Elia alikuwa ni mwanadamu wa kawaida sawa na sisi. Alafu anasema hivi, aliomba kwa imani mvua isinyeshe na haikunyesha. Akaja tena akaomba kwa imani mvua inyeshe, ikanyesha. Kwa hiyo Elia alikuwa ni mwanadamu wa kawaida sawa na sisi. Wewe si unanunaga, Elia naye ananuna. Wewe unakasirikaga, Elia naye alikuwa anakasirika. Biblia inasema Rahabu alikuwa anaitwa Rahabu yule kahaba. Na alafu Biblia inamwandika hapa anasema kwa imani Rahabu aliwapokea. Kwa imani, yani Rahabu alikuwa na imani yake naye. Biblia inasema hivi, Jezebeli alimkimbiza Elia. Unawaza Elia akashusha moto, kaua vikosi 50,000 vya wanajeshi. Kasema hivi, moto ushuke uwarambe, moto ushuke uwarambe. Alafu akatokea mama mmoja malkia, kakaa kwenye kiti, kasema hivi, huyu jamaa aliyeua manabii wa Baali, nina tangazo kwa ajili yake. Ajue leo hii alichowafanyia hao jamaa na mimi nitamfanyia. Mama Elia anasema nani afe? Mbio kakimbia. Akiwa njiani anasema Mungu bora nife. Nini? Hofu imekuwa kubwa. Lakini katoka kuua wanaume wenzie. Ila kapigwa biti na mama mmoja kapotea. Bwana asifiwe.
Amen.
Najaribu kuonyesha kitu gani mtu wa Mungu? Kwamba hawa wote tunaowasoma kwenye Biblia, they were people. Hawakuwa malaika hao, walikuwa ni watu. Watu, ila the difference between them and us, tofauti kubwa kati yao na sisi. Hawa watu walipoamini Mungu waliamini mazima.
Amen.
Walipoomba waliomba kana kwamba Mungu amekaa mbele yao na wao wamekaa kwa huko nyuma. Wanajua anatusikia. Haleluya.
Amen.
Anasema nasi tukijua kwamba anatusikia, tunajua tunazo zile haja tulizomuona.
Amen.
Hatuhitaji kuziona kwanza. Fact tu ya kwamba anatusikia. Oh, hamjaelewa nilichokisema. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana, anasema hivi, na huu ndio ujasiri sisi tulionao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, yeye anatusikia. Alafu Yohana anasema kwa kuwa tunajua anatusikia, tunajua tunazo zile haja tulizomuomba. We don't need to see it to believe it. Tunajua kwa kuwa anatusikia tunazo zile haja tunazomuomba. Kwa nini watu hawaombi? Watu hawaombi kwa sababu hawajui kama wanasikiwa. Hawajui kwamba kumbe tukiongea anatusikia. Haleluya!
Amen.
Sema Bwana, najua unanisikia.
Bwana, najua unanisikia.
Nikutie moyo jioni hii ya leo, tutakapoanza kuomba vizuri kuanzia siku ya kesho, jua jambo moja: huongei na mtu, humuonyeshi mtu staili, humuonyeshi mtu ufundi wa kuomba, ila unajua niko mbele za Baba, niko mbele za Baba na ananisikia.
Amen. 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 Amen.
Na huu ndio ujasiri Sisi. I don't know about others, ila sisi mitume walijua namna ya kujitofautisha na wengine. Ndio kile nakwambia mimi nina ujasiri. Yaani hii ni kauli ambayo mama, watoto wako ili wasiache imani, they need to know we have the woman in our house. Akiombaga yule mwanamke, Mungu anamsikia. Watoto wetu wawe na ujasiri na Mungu tunayemwabudu. Wakikosa ujasiri na Mungu tunayemwabudu, wataitafuta miungu mingine. Ndio maana hawaogopi kuolewa na wapagani, hawaogopi kuiacha imani, kwa sababu kwenye familia zetu hatujawaonyesha kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kusikia. Hawajatuonyesha kwamba huyu Mungu huyu tunayemwombaga. Mtoto wako hatakiwi kujua kwamba unazuga ukiomba, anatakiwa ajue mama akiomba, mama akiomba kinatokea, baba akiomba, baba akiongea kuna kitu kinatokea.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Ninatamka kwa jina la Yesu, kuanzia jioni hii ya leo, mbingu zifunguke kwa ajili yako.
Amen. Amen. Amen.
Nasema mbingu zikafunguke kwa ajili yako.
Amen.
Nasema mbingu zikakufungukie.
Amen.
Ukianza kuomba, mbingu ikakusikie.
Yes. Amen.
Watoto wako wakajua umejibiwa, majirani zako wakajua umejibiwa, ndugu zako wakajua umejibiwa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kiwaze kisanga cha Hana na Penina. Anamuona Hana anapanda hekaluni kila siku na arudi na mtoto. 10 good years. Anapanda hekaluni, anarudi. Anapanda hekaluni, anarudi. Anapanda hekaluni, anarudi. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya pili pale, Hana anaelezea zaburi yake. Anasema hivi, yule anayenicheka. Yaani Hana pale alikuwa lile sio neno, ile ilikuwa ni mipasho. Hana alikuwa anachamba mtu pale. Nakwambia mimi, ukipata muda wako nyumbani kasome, utaona. Anasema hivi, pembe yangu imetukuka. Ah, mwanamke kazaa tena. Alikuwa hajazaa miaka zaidi ya 17. Alafu wewe umekaa pembeni na mume wake ulimchukua, ukamshawishi mume wake kwamba huyu mwanamke hawezi kuzaa. Leo ghafla amezaa mtoto. Anasema Mungu anaua na Mungu anauisha. Mungu anashusha mtu mpaka chini na Mungu ananyanyua juu. Mtu amejibiwa saa hiyo. Huwezi kuyasema hayo maneno kama huna uhakika anasikia. Hana alijua kumbe amenisikia, kumbe amenisikia, kumbe anasikia.
Yes. Amen.
Niko hapa kukutamkia jioni hii ya leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Tutakapoanza kuomba, narudia tena, jua Mungu wako anasikia.
Yes. Amen.
Usiombe kwa mashaka, ondoa mashaka.
Amen. Amen.
Daudi anasema miungu yao ina macho lakini haioni, miungu yao ina masikio lakini haisikii, bali wewe Bwana unasikia kutoka mbinguni.
Amen.
Wewe Bwana una macho unaona, na mkono wako sio mfupi hata usiweze kuokoa.
Amen. Yes.
Ninakutamkia kwa jina la Yesu, jambo lolote ulilokuja kumuomba Mungu nalo, wacha mkono wake ushuke ukuokoe, wacha macho yake yakuone, wacha masikio yako yakusikie.
Amen. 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 Amen.
Sema kwa jina la Yesu, masikio yako e Bwana na yasikie kutoka mbinguni.
Kwa jina la Yesu. Masikio yako e Bwana na yasikie kutoka mbinguni.
So when we go to pray, we now going confidently. Confidently. Yohana hajasema na haya na huu ndio upako tulionao kwa anasema na huu ndio ujasiri. Kuna saa nikiwa naombaga mwenyewe mpaka najipenda. Yaani, you know, yani unashusha vitu huko unajua kabisa this guy in heaven, my father, hears me. Huyu mzee huko juu, huko juu ananisikia. Can you imagine? Yaani wewe hapo ulipo ukiomba, sio rahisi anasikia. Mbingu inasikia.
Amen.
Mungu.
Yes.
Mgeukie jirani yako mwambie Mungu anakusikia. Yesu alipokuwa anawaambia wanafunzi wake nyinyi mkisali salini hivi, hakuwa anawaambia kana kwamba wanataka kubahatisha. Alipowaambia, Biblia anasema nyinyi mnaposali salini hivi, hakukuwa na protocol. Akawaambia hivi, anzeni Baba yetu uliye mbinguni. Manake you address the person that hears. Hatuongei na bubu sisi. Hatuongei na kiziwi sisi.
Yes.
Tunaongea na Mungu anayesikia.
Amen.
Hatuombi kwenye hewa sisi. No, hatuombi kwenye hewa. Tunaweza tukawa tuko kwenye ukumbi wa Form Point Kisasa Dodoma, lakini tuko mbinguni at the same time.
Amen.
Ni raia wa kule mbinguni. We have a communication line that goes straight to the Father.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Naweza nikawa nimekaa hapa na dada yangu, tukasema tushike mikono tuombe. Tunaonekana kama tuko mbele ndani ya jengo, mbele ya jengo, lakini in a real sense tuko kwenye kiti cha enzi cha Baba.
Amen.
Baba anasikiliza watoto wake. Ndio maana inaitwa imani. Hatuenendi kwa kuona, hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Tunajua tukisimama tumesimama mbele yake. Tunajua tukiongea tunaongea mbele zake. So we speak like those people who know what they are doing, to whom they are talking to.
Amen. Yes.
Tunajua tunaongea mbele yake. Tunajua ana nguvu kiasi gani.
Yes.
Tunajua anaweza nini na nini anaweza.
Amen.
Tunajua anajua kufanya nini. Tunajua akiamua kuingia katikati ya watoto wake, anaingia kwa vurugu isiyo ya kawaida.
Yes. Amen.
Paulo akasema, nawaombea nyinyi ili mjue. Paulo anasema hivi, nataka nimjue yeye. Wakati mwingine watu wanakata tamaa ya kuomba kwa sababu hawajui how powerful their God is. Kama aligawanya bahari ya Shamu, nasema hivi, kama aligawanya bahari ya Shamu iliyoungana isiyogawanyika na chochote, kama aligawanya bahari ya Shamu, atashindwa kuwagawanya watu wanaokaa kwenye kikao kinyume na wewe?
Yes.
Wamekaa kwenye kikao, panel imevurugika ghafla.
Yes.
Ghafla. Ninatamka kwa jina la Yesu hapa.
Amen.
Yuko mtu anamkalia kikao.
Yes.
Nasema kimevurugika kwa ajili yako.
Amen.
Nasema kimevurugika kwa ajili yako.
Amen.
Anagawanya bahari. Bahari ashindwe kugawanya akili za watu. Na unajua ubongo ulivyokaa. Ubongo umekaa kama kuna ufa katikati. Kuna ubongo wa kulia na ubongo wa kushoto. Anagawanya tu, anaweka gap. Hakuna mawasiliano ya huku na huku. Ghafla watu hawajui wawaze nini. Wanataka kufanya maamuzi kwenye hili, hatujui tunaamua nini. Kwenye hili tumwache afanye anachokeweza. Sema namjua Mungu wangu. Nikianza kuomba ananisikia. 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 Kesho tutakapokuja hapa, usije kama mtu unayetia huruma. Ukijua Mungu yuko mtaa wa pili na amekusanya watu ili awasikie, wai mwanangu, mapema sana, mapema sana. Geukia na mwambie kesho mapema sana. Na ukifika hapo usisubiri kwaya waimbe, usisubiri mwalimu Shemdoe apande. Ukifika hapo unanza unajua unanisikia. Sotokopolokoto shatakapala zakata. Unanisikia? Naomba mbele za Mungu hii conference iwe personal kwako. Iwe personal. Iwe personal. Mimi mwenyewe nimekuja na issue zangu huku. Sijaja kizembe. Oh, basi nadhani nimekuja kukufundisha tu. Nimekuja mimi mwenyewe, yani nikiwa nahubiri na mwacha roho ahubiri alafu mimi natoka najisikiliza. You don't know how we do these things. Kuna vitu vingine tukiwa tunavitamka madhabahuni tunajua kabisa hivi ni vitamu. Hawa inawezekana hawaelewi kwa Mungu anaachilia kitu hapa. Kwa hiyo unaongea huku unapokea wewe mwenyewe. Yaani unaongea huku unapokea wewe mwenyewe. Hallelujah. Naelewa watu wa Mungu ninachokisema. Haya maneno ni halisi. Mungu aliyotuonyesha watu hawa ni halisi. Kwa kama wao waliomba. Kama wao waliomba na Mungu akawasikia. Do you know maombi yalianza back in the Old Testament. Maombi hayajakauka mpaka New Testament, kitabu cha mwisho. Watu bado wanaomba. Maana yake nini? Mungu anaongea na watu kwa kuomba. Ukiitwa kuomba, never take for granted. Nasema Pastor Tony, mbona kama hatukuelewi? Nasema hivi, anatusikia. Anatusikia. Sema ananisikia. Maana unajua ukisema anatusikia inawezekana mwingine hata haamini. Sema ananisikia. Okay, nakwambia mimi huwa ananisikia. Na kama una maombi yako na wasiwasi ya kusikia nipe, nitakuletea keki. Waraka wa kwanza Wa Yohana pale 5 nafikiri anasema hivi, na huu ndio ujasiri. Na huu ndio ujasiri. Imagine, this is the confidence, and this and this is the confidence. What is the confidence? Anasema hivi, he hears. Na huu ndio ujasiri sisi tulionao kwake. Ujasiri ni upi? Ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, yeye anatusikia. Alafu mstari unaofuata anasema hivi, ikiwa anatusikia, na ikiwa anatusikia tunajua tunazo zile haja tulizomuomba. Period. Amemaliza kuandika, Yohana akaenda nyumbani akala ugali, akalala na babaze. Na huu ndio ujasiri. Ai, please tusome kale kamstari. Wengine waje, mwingine anaweza kametokea wapi? Kapo kwenye Biblia kaka kamstari. Kapo. Kapo mama, kapo. Soma.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa 14. Na huu ndio ujasiri, sura ya 5 mstari wa 14.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14.
Sura ya 5.
Naomba kila unapotaka kuomba haka kamstari kapite kwenye akili yako.
Amen.
Yaani kawe kamstari kako mama, kawe ndo booster. Haka kamstari haka wakati mwingine nikasoma hivi, hata kama nimechoka, sijisikii kuomba, sina maandiko ya kuomba, sina kitu, nina mastresi, mtu kanizingua, mtu kanivuruga. Maisha yana mambo mengi, mtu anaweza kukuvuruga tu from nowhere. Hii sina cha kuomba chochote, lakini I know ananisikia.
Amen.
Ananisikia. Kwa hata nikienda mbele zake naenda kwa adabu, kwa sababu najua ananisikia. Sasa, Mungu mimi, I'm going with matters. Bringing matter on the table. Sasa wengine wanasema hivi, kwa kuwa anakusikia, wengine mnafika mbele zake hamuombi, mnaishia mnalia tu. Mungu mimi alichonifanyia. When you are praying, naomba nikupe hii akili, nikupe hii akili. Nataka kuwafundisha somo kubwa sana, ndio maana naweka utangulizi huu mapema. Jambo kubwa sana ambalo Mungu amenifunulia wiki iliyopita wakati najiandaa na kongamano hili. Ninakuomba mbele za Mungu, Mungu akusaidie kwamba unapoingia kwenye maombi, be emotionless. Acha hisia. Acha hisia, weka hisia pembeni. Hata kama umeumia kiasi gani mbele za Mungu, jua unachotakiwa kukiongea. Weka hisia kando. Unasikia anachokisema? Anasema hapo, na huu ndio ujasiri
Ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake.
tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake. Haya, mwingine anasema hivi, hasa ukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake maana yake nini? Revelation. Umeomba kwa kadri ulivyofunuliwa. Na umefunuliwa na nini? Andiko, maneno ya Mungu. Kwa nini tunafundisha? Tunafundisha ili asikie mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yako wapi? Yako kwenye neno lake. Lile neno lake lina mapenzi yake. Kwa unapoyachukua mapenzi yake kutoka kwenye neno lake alafu ukaenda nayo kwenye maombi, Biblia inasema jua anakusikia.
Amen.
Haya, kwa sababu niko kwenye uwanja wa mwalimu, ngoja niongee kama mwalimu. Mapenzi yake tunayatoa wapi? Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye neno lake. Ukiona mle ndani kuna mtu safina yake ilielea, ujue ndio mapenzi yake. Kwamba wakati watu wengine wanaangamia na gharika ya maovu, ya mabaya, mimi na watoto wangu Mungu atatutengenezea kasafina ketu, tutaelea. Wataharibika watoto wa wengine, sio watoto wa tumbo langu. Yaani huyo ni mama amegoma kuona watoto wake wanavuta bangi, amegoma kuona watoto wake wanaingia kwenye ushoga, amegoma kuona watoto wake wanakuwa wasagaji, amegoma kuona watoto wake wanakuwa machangudoa. Anasema kama Nuhu na watoto wake kulikuwa na uovu usio wa kawaida, na Mungu akawaepusha Nuhu na watoto wake, hawakuangamizwa na gharika. Bwana uliye mbinguni, nusuru watoto wangu kwenye kizazi hiki cha uharibifu. Kama ulimuokoa Nuhu, ulituandikia hizo habari ili tujue kwamba unaweza kutuokoa hata wakati wetu. Katika jina la Yesu nitaingia kwenye safina, safina ya Roho Mtakatifu, safina ya Kristo Yesu. Sitaangamia na nyumba yangu, watoto wangu hawataangamia, uovu hautawameza. Nakataa kwa jina la Yesu.
Ikiwa tunaomba sawa sawa na mapenzi yake, tunajua anatusikia. Unatoka mtaani, unaingia kazini, unasikia mwanamke mwenzako analalamika juu ya watoto wake, unaambia hivi, wa kwangu mimi wako salama. Unaambia hivi, mama nani, hujui maisha ya mm. Imagine mtu yuko nje anaogelea kwenye maji ya gharika, alafu anamshauri Nuhu aliyeko ndani ya safina. Vipi bana? Mimi niko ndani ya safina, niko ndani ya Yesu. Safina ulikuwa ni mfano wa Yesu, kwamba yeyote atakayeingia humo ndani atapona. Ndio maana Nuhu hakuingia kwa sababu alikuwa ni mkamilifu, aliingia kwa sababu alipata neema. Na sisi tunaingiaje kwenye wokovu? Tunaingia kwa sababu tumepata neema. Kwa neema iliyotuingiza ndani ya Yesu inaweza kututunza sisi na watoto wa viuno vyetu na watoto wa matumbo yetu. Sema kwa jina la Yesu. Hata kama wao hawajaokoka bado, hata kama wao hawajamjua Mungu bado, katika jina la Yesu, Yesu niliyekaa ndani yake atalinda na uzao wangu, atalinda na watoto wangu, atalinda biashara yangu. Vya wengine vikiwa vinaharibika, vya nyumba yangu vitakuwa salama kwa jina la Yesu. Haleluya. So kwenye lugha zako, wakati wengine wanatetemeka na maisha na wanaogopa, wewe moyoni mwako unawaambia hivi, sisi tuko salama, tuko salama. Naambia mama nani, usiseme tuko salama. Au wanaume wenzako mnakaa, mwanangu unajua usiseme hivyo, usiseme hujui kesho. Sisi kesho tunaijua. Biblia inasema Roho aliyeko ndani yenu atawajulisha mambo yajayo. Na Roho amenijulisha mimi na watoto wake walikuwa salama, watoto wangu pia watakaa salama. Sema kwa jina la Yesu, nimekataa kinachoharibu watoto wa wengine hakitaharibu watoto wangu. Mtu mwingine anasema hivi, mnaomba masaa 4, mnapata wapi agenda? Hii agenda ulikuwa unaijua? That's where revelation point comes in. Hapo ndipo ufunuo unapoingia. Kwa mtu aliye na roho ya ufunuo akisoma habari ya safina na gharika au habari ya Nuhu na gharika, then anapata revelation kwamba hii safina na Nuhu na nini, Mungu hajatuandikia tu kama stories za Sunday school. Hii sio story ya Sunday school. Hii Mungu anatuambia hivi, ana uwezo wa kusababisha hata kama ukoo mzima, familia zenu wote wameharibika, kama Mungu alimponya Nuhu kwenye nchi nzima, alimponya Nuhu tu na watoto wake, ana uwezo. Mkijisikia nyie kwenye hii nchi ya Tanzania mkaangamia, mtajua wenyewe. Mimi nchi hii mnaweza mkaharibika wote, mimi na watoto wangu. Jamani, tutofautiane basi. Kwani wewe ulihudhuria kongamano la maombi Dodoma? Ile kongamano la maombi la mwezi wa 9 wewe ulihudhuria? Nakuuliza ndugu yako anakuambia hivi, unajua haya mambo ni mambo ya ukoo. Naambia mimi mwezi wa 9 2022 kulikuwa na kongamano. Alikuja Pastor Tony na Mwalimu Shemdoe wakatufundisha. Kwa sababu hiyo mimi niko salama. Nikushangaze, kilichomfanya Nuhu awe salama sio kwa sababu Nuhu alikuwa amesoma physics. Noah was not an engineer. Nuhu hakuwahi kuwa na engineer. Kilichomfanya Nuhu awe salama ni lile neno Mungu alilomwambia kwamba kesho, anasema wakati wa mwisho wa kila mtu umefika, nataka kuiangamiza nchi. Nuhu hakuwa anajua lolote kwamba Mungu anataka kuipiga nchi, hakuwa anajua. But God gave him secret. Kwa hiyo kumbe Mungu anaweza kanipa mimi siri peke yangu nchi nzima, ikaniponya mimi na watoto wangu tu. Oh, kwenye kongamano hili tarajia hilo. Tarajia hilo. Nuhu yuko chumbani kwake anasikia maelekezo. Mwisho wa watu wote umefika, nataka kuiangamiza dunia kwa gharika. Sasa amka wewe uijenge safina, uingie wewe na watoto wako. Jirani yake ajui. Jamani, hatufanani. Vikiharibika vyenu sio mimi, sio mimi, tusilazimishane. Vipi bana? Kwa hiyo kumbe Mungu anaweza akanipa mimi siri ya peke yangu ya kunyanyua biashara. Oh, tunaweza tukafanya wote biashara kwenye frame moja. Tunaweza tukafanya wote biashara mtaa mmoja, lakini yuko mmoja katikati yetu aliyepokea siri. Paulo anaita mystery of the kingdom.
Siri ya ufalme. Anasema siri hii ilifichwa katika vizazi vingi vilivyopita, lakini Mungu amewafunulia watoto wachanga. Watu wa Mungu, unaweza wewe ukatoka humu ndani leo na kwenye kongamano hili la maombi ukatoka na siri ya kufungua maisha ya nyumba yako, na watu wote wa nyumba yako wakaja wakakopi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu ambalo ninataka kufundisha sio leo sasa. Maana mwingine anasema hivi, he, ndo anaanza. Linaitwa kubisha malangoni. Maombi ya kubisha malangoni. Huko mbeleni nitakueleza pia kwa nini Mungu amekuweka Dodoma. Na mwingine anaweza kuwa uko Dodoma hapo umekasirika kweli, mimi nimetoa Dar es Salaam, Dar es Salaam kwa miradi yangu, serikali hii. Haujaja hapa bahati mbaya, mtu wa Mungu. Na maombi haya hayafanyiki Dodoma bahati mbaya. Tuko right at the door, at the gate of our nation. Tutabisha kwenye malango haya mpaka vinavyofungukiaga wachawi vitatufungukia na sisi pia. Ha? Sawa, wewe umeshindwa kuwa mbunge, ila unapakatiza kila siku nje ya bunge. Si useme kwa jina la Yesu watoto wangu wataingia humo ndani. Watoto wangu wataingia huko ndani. Watoto wangu wataingia huko ndani. Now I'm telling you this, wewe unafikiri umekuja Dodoma kuuza bangili huko? Unaishia tuna kibiashara chako cha online cha kuuza viatu na soksi. No! Go beyond. Go beyond. Kwa nini Bwana ameniweka katikati ya jiji la Dodoma? Kwa nini Mungu ameniweka hapa? Sawa, sina influence ya kisiasa, lakini nimekaa hapa kwa ajili ya uzao wangu pia. Ile ikulu ya Chamwino yuko mtoto wangu ataingia. Mimi mama yake nimekosa fursa, sawa, lakini hili bunge hili ninalopita hapa kila siku, kuna mwanangu ataingia. Jifunzeni kuwapunguzia watoto wenu mizigo. Nataka usome uwe daktari. Kuna wengine hatima zao ni kuwa marais wa nchi. Nani anaandaa? Mama. Nani anaandaa? Baba. Ni Abraham ndo aliamua hatima ya Isaka. Yakobo kwenye Mwanzo 49 anaamua hatima za watoto wake. Fulani utakuwa fulani maana ulifanya kitu fulani. Fulani utakuwa fulani. Baba anaamua. Umekaa Dodoma mwenyewe unawaza mafaili tu ya ofisini, mafaili tu ya ofisini. Wewe kuwa wa kiroho wewe. Ndio kile nakwambia rohosha ndugu, rohosha. Haleluya. Rohosha mwana kwetu, rohosha. Haujapita hapa bahati mbaya, rohosha. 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 Hapa ndipo malango yote ya mikoa yote ya nchi hii yanakutania. Mbunge wa Makete yuko pale. Mbunge wa Tandahimba yuko pale. Mbunge wa Sikunku huko Kintinku yuko pale. Unaelewa ninachokisema? Unaelewa ninachokisema? Chochote unachokiachilia hapa. Ya mwezi huu. Ya mwezi huu kaa sawa sawa ndugu yangu. Ya mwezi huu imekutana. Yaani kama utaweza, Irish, pigia simu jamani, kile kikao cha Alhamisi sitakuwepo. Yaani pigia watu simu mapema, jamani kile kikao mtanisamee tukiairishe. Never miss a day. And if you have a friend in town, mwambie ndugu yangu, mimi nikiwa na magumu na kushirikisha. Nikiwa na msiba na kushirikisha. Nikiwa na sherehe na kushirikisha. Leo na Mungu. Twende nikupeleke Mungu aliko. I'm very serious about this. I'm very serious. Sijaja tu kuhubiri huku mtu wa Mungu. Nimekuja kubisha malangoni.
Nimekuja kubisha maombi ya kubisha malangoni. Lile neno knock and it shall be open. Neno knock ukifuatilia kwenye dictionary, knock manake kick somebody with power. Sasa sisi lile neno knock tunadhania tu hodi. Lile neno knock manake there is a resistance. So you knock. Mnasikia kama amepigwa ngumi za knock out. Manake alikuwa ni resistance, then he was knocked out. So actually Yesu aliposema hivi, bisheni nanyi mtafunguliwa, hakuwa anamaanisha tuseme hodi. Alikuwa anamaanisha kinachokubishia kibishie. Na I don't know if you are getting it. Mafaili karibia yote ya naongea na watu wanaonitizama kutoka mikoa mingine. Mafaili karibia yote ya watu wanaodai serikalini yako hapa Dodoma. Yote. Maana yake nini? Hapa kama kuna mafao ya mtu yamekwama, yanakwamia wapi? Kama kuna haki za mtu zimekwama, zimekwamia wapi? Maana yake malango ya haki ya ndugu yako yoyote, au wewe unanisikiza uko Dar es Salaam, uko Mbeya, uko Iringa, na kuna kitu unaona kimestack mahali, fuatilia kongamano hili vizuri. Knock and it shall be open. Alianza akasema hivi, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni alafu akasema bisheni. Manake there are doors will never open unless you knock. Na knock anayozungumzia dadangu sio hodi, jamani mama nani huko huko ndani, hodi. Hatuzungumzii hodi hapa, tunazungumzia unafungua katika jina la Yesu. Mlango funguka. Umewahi kujiuliza kwa nini Yesu alisema anamwambia Paulo, naamini Petro, aliposema hivi, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nafikiri huo mstari wengi mnaujua. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema hivi, heri wewe Simon Bar-yona, maana si mwili na damu vilivyokufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni. Alafu akasema, mimi nitalijenga kanisa langu. Kanisa maana yake ni mwili wake, mwili wa Kristo. Hakuzungumzia nitalijenga kanisa langu maana yake Pentecoste au la Kiluteri au la Kiinjilisti au la missionaries. Aliposema nitalijenga kanisa langu maana yake alikuwa anazungumzia the total body of Christ. Alafu akasema hivi, na malango ya kuzimu. Maana yake kuzimu wana tabia ya kuja kutengeneza frame kwenye jambo lako na kuweka mlango wao kwenye mlango wako. Hamjaelewa. Kuzimu wana tabia ya kuja kutengeneza milango. Yaani fundi mlango wako. Sijamaanisha fundi wa nyumba yako. Yaani in other words, kuzimu ina tabia ya kutengeneza milango feki ambayo hiyo inawagomea watu kuwafungukia. Kwa hiyo mlango halisi wa Mungu umefunguka, lakini wa kuzimu umegoma. Alafu Yesu anasema hivi, malango ya kuzimu, malango ya kuzimu, hili kanisa, malango ya kuzimu, huyu mtu aliyeniamini mimi, malango ya kuzimu hayatalishinda. Right? Mtumishi, malango ya kuzimu yamekaaje? Nakupa hii dondoo ili ujue kesho tukija tunaanza kuchimbua mavitu gani. Ni mazito lakini ni mepesi mbele za Bwana. Kuzimu wanaweza wakaweka mtu ofisi ya hazina. Sio kila aliyepata kazi pale Bwana alimpa.
Ni lango la kuzimu.
Hujaelewa. Wanaweka mtu hazina, mtu kaloga apate kazi, na mashetani wamemsaidia, waganga wamemsaidia, amepata kazi hazina. Kwa hiyo wanasimamia nini? Agenda. Mnaona sisi tunavyofundishana hivi, hata ukiwa hapo ofisini, hospitalini, simamia agenda ya Mungu. Ukiwa hazina, simamia agenda ya ufalme. Ukiwa wapi, simamia agenda. Unafikiri sisi tunavyoambiana wao waambiani? Kwa hiyo na wao wanasimamia agenda ya ufalme wao. Kwa hiyo unashangaa tu bosi hataki kusaini dokumenti yako. Bosi aliingiaje kwenye kile kiti? Hujui.
Una historia naye wewe, humjui. Mtu amerogewa na mamake, watu wamechanja, amewekwa pale kusimamia ajenda za kuzimu. Ajenda ya kuzimu mojawapo ni ipi? Frustrate huyu mwanamke mpaka aache kazi. Frustrate huyu mwanamke mpaka awe kichaa. Mimi naacha kazi, haiwezekani nasumbuliwa namna hii. Kwa unakuta wapendwa, kwa sababu ya uchungu na kusumbuliwa na mabosi wanaacha kazi. Kwa yeye anaona mtu mbaya sana yule, amenisababisha nimeacha kazi. Kumbe lango la kuzimu liliwekwa kwenye kile kiti, wewe ukiwa hujui. Baba, nikwambie jambo gumu, malango ya kuzimu yako hadi makanisani. Unaweza kabisa ukakimbia huduma kwa sababu kuna lango limekaa pale, limepachikwa na kuzimu, liko very close na pastor, ndio lina finance miradi ya kanisa na finance kitu fulani, ili tu kumfrustrate kijana mmoja ndani ya kanisa ambaye ana kitu cha kimungu kinaonekana kinachomoka. Basi wewe unaona hakuna agenda ya kuomba. Jesus was not crazy. Anasema bisheni. Knock my brother, my sister, keep on knocking. Amesema bisheni. Sasa hatusemi hodi. Baba, nimekuja malangoni. Okay. Nakumbuka Mungu alimwambia Abraham, nitakubariki. Katikati ya baraka nyingi alizomwambia akasema hivi, na uzao wako utamiliki malango. Uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Kesho tutaendelea kutokea hapa. Tusimame juu. Simama juu kwa miguu yako. Sema katika jina la Yesu. Ngoja kabla hatujaomba, mtumishi wa Mungu, kuna kamstari nilikwambia ukasome tukakaachia njiani. Ilikuwa inatoka wapi? Waebrania 11:34. Waebrania 11 kuanzia 32, alafu tutaomba kutokea kwenye huo mstari. Waebrania, naomba hii mistari yote niliyoisoma mnaiandika, alafu kesho nyinyi ndio mtakuwa mnaniambia, jamaa jana nilisema mstari gani? Mnakuwa mnanipa amina. Ndio style yangu, na mimi ni mchungaji. Kwa hiyo mchungaji huwalisha kondoo wake. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa hiyo mahali popote alipo mchungaji huwezi kupungukiwa. Uwe na uhakika kazi yako utaipata. Kwa naambiaga kanisani kwangu, Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji. Hajasema Bwana ndiye nabii. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Alafu katika malisho ya majani mabichi. Kwa hiyo kitu ambacho ndio pia na uhakika nacho kwenye kongamano hili ni kulishwa majani, alafu kando ya maji ya utulivu. Sio unahangaika unapulukuta, unapumzika, yani unalala. Wala nini, nitakunywa sana ninayotaka. Sio maji ya kugombania. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa na utangulizi huu? Wangapi wamejiandaa kuomba? Waebrania 11 kuanzia mstari wa 32. Na mahali ulipo popote pale unapotufuatilia kwenye kongamano hili, shiriki kwenye kongamano hili kwa namna yoyote unayoweza. Kama utaweza kufika, kama utaweza kushiriki kwa sadaka yako, kama utaweza kushiriki kwa maombi yako, nafikiri mwalimu atatoa utaratibu mzuri, lakini shiriki kongamano hili kwa namna yoyote unayoweza. Iwe ni kwa njia ya redio. Watu wa Mungu wamelipia gharama ya kuhakikisha redio inasikika. Watu wa Mungu wamelipia gharama ya kuhakikisha kwamba tunaruka live Facebook, YouTube, kwenye mitandao ya kijamii. Ukiona umesikia kitu kwenye kongamano hili hujakielewa, rudi kwenye mtandao kasikilize tena. Make sure this time you are becoming very serious. Yaani ukiweza kwenye kongamano hili usilale sana nyumbani kwako. Yaani usilale sana, lala kidogo, sikiliza usiku ukiamka likurupue, jua kwamba ananisikia. 11:32 Waebrania.
Nami niseme nini tena?
Nami niseme nini tena? Maana yake ameelezea watu kibao hapo. Sasa anasema nimeshaeleza wengi. Sasa najiuliza niseme nini tena?
Maana wakati usingenitosha
Wakati usingenitosha kama mimi hivi leo ambavyo wakati haujanitosha
kuleta habari za Gideon
kuleta habari za Gideon, Baraka, Samson na Yefta na Daudi
na Baraka na Samson na Yefta na Daudi na Samuel na za manabii.
Imagine Kwenye listi yote ya watu walioonyesha imani, hawa wanaume hakuwataja. Paulo anasema hivi, mimi wakati wa kuwaelezea shughuli za hawa wanadamu wenzetu.
Ambao kwa imani walishinda milki.
Kwa imani walishinda milki. Hawa jamaa hawakushinda milki kwa sababu walikuwa na mbinu nzuri za kivita. They had faith to win. Kiingereza anasema hivi, through faith they subdued kingdoms. Hey. Subdued kingdom, manake kulikuwa na ufalme mahali. Hawa jamaa kwa sababu walikuwa na imani wakaenda wakapindua mfalme wa huo ufalme. Alafu akasema kuanzia sasa tunatawala sisi hapa. Nasema katika jina la Yesu.
Amen.
Kwenye maombi haya ya wiki hii kuna viti vitapinduka.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu. Kwa maombi haya na kwa imani hii kuna vitu tunapindua. Sema ee Bwana, kwa jina la Yesu, tuna kila kiti kilichokaa kinyume na ufalme wako ili kuzuia ajenda zako maishani mwangu, kwa jina la Yesu, kwa imani hii, kwa jina la Yesu ninapindua. Mwingine anasema hivi, imani hii ya kina Daudi mbona mimi sina? Paulo anasema hivi, kwa kuwa sisi nasi roho ile ile ya imani waliokuwa nayo. Biblia inasema waliamini wakanena. Hawakupindua na mapanga, walipindua kwa kusema. Walisema, Goliathi, unanijia mimi kwa panga na fumo, lakini nakujia kwa jina la Bwana. Naomba kwa Goliathi alianguka kuanguka. Alianguka kuanguka. Usiadharau maombi yako, usidharau matamko yako, usidharau maneno yako, katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kila aliyesimama kwenye mlango wa uzima wangu, wa amani yangu, wa biashara yangu, wa ndoa yangu, wa kazi yangu, kwa jina la Yesu ninamwangusha chini kwa jina la Yesu. Haleluya. Mnaelewa tunachokifanya watu wa Mungu? Anasema kwa kuwa sisi nasi, oh boy. Anasema kwa kuwa sisi nasi tulipokea roho ile ile ya imani, tuliamini. Anasema waliamini, kwa sababu hiyo wakasema, wakanena. Kwa hiyo sisi nasi tunaamini, na kwa sababu hiyo tunanena. It just take to speak. Anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno. Ulimwengu uliumbwa kwa neno. Hapa ofisini unaweza ukaumba kitu kingine, unaweza ukaiumba nafasi nyingine, unaweza ukaiumba promotion yako, unaweza ukaiumba afya yako, unaweza ukaumba watoto wako, unaweza ukaumba ndoa yako njema, unaweza ukaumba kila kilicho chema. Haleluya, haleluya. Sema kwa jina la Yesu, Dodoma itaniitikia, Tanzania itaniitikia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu sitakataliwa. Kila kinachonikataa kwenye mlango wa baraka yangu ninakiondosha kwa jina la Yesu. Ukikataliwa malangoni upiti. Watu wanaweza wakawa wanakupenda walioko ndani, wanasema tunamuona fulani fulani, ingia. Mlangoni pale wamekaa watu wasiokujua, wanakwambia huwezi kuingia. Watu ndani wanatamani uingie, watumie kipawa ulichonacho, watumie cheti ulichonacho, lakini kuna mtu mmoja amekaa, amesoma barua yako, amesoma CV yako, kafungasha makaratasi, katupa chini. Ajenda ya ufalme wa kuzimu. Umekaa hauna kazi, unasema mimi sina kazi, unasema sina kazi, kumbe kuna mtu kakaa kwenye mlango wa baraka yako kazuia. Paulo anasema mlango mkubwa umefunguka mbele yangu, lakini wako wengi wanipingao. Can you imagine? The door is open, lakini watu wamekaa mlangoni wanasema upiti. Wiki hii nasema wiki hii Watapasuka vipande vipande, wataipisha njia. Sema kwa jina la Yesu, Dodoma pisha njia, Tanzania pisha njia, kila mlango wenye baraka yangu funguka. Changamoto ya kaburi la Yesu halikuwa ndani ya kaburi. Changamoto la kaburi la Yesu lilikuwa kwenye mlango wa kaburi. Wanawake walikuwa wanajiuliza ni nani atatuondolea jiwe la kuingia kaburini. Habari ya kufufuka kwa Yesu hawakuipata nje ya kaburi, waliipatia ndani ya kaburi. Wanasema mnamtafuta nani? Hawakuipata nje ya kaburi. So Yesu alikuwa na uwezo wa kufufuka wakati kaburi limefungwa. Lakini Yesu angefufuka wakati jiwe liko kwenye kaburi limefungwa, wale wamama wasingeamini. They had to get in, waone walipomlaza wiki iliyopita, walipomlaza juzi, wakafika wakakuta kweli hayupo. Fikiri hivi, awaambie hivi, amefufuka, yuko Galilaya, halafu jiwe limekaa kwenye mlango. Nikuulize wewe, ungeamini? Ungekubali? Na wakati huo wa Mafarisayo wamelipa watu fedha kwamba waseme wamemuiba, hajafufuka. Hii shughuli ya mlangoni ina issue. Kuna vitu vimefanyika tayari kwa ajili yako, ila mlangoni wameweka jiwe. Usijue kwamba biashara yako ilishafufuka, kazi yako ilishafufuka, mume wako alishafufuka, ndoa yako ilishafufuka, vitu vyako vishafufuka. Wamekuwekea jiwe. Biblia inasema malaika alikuwa amekaa juu ya lile jiwe. Sijajua kilichosogeza jiwe, ila ninachojua jiwe lilisogea na mlango ukakaa wazi. Kwenye wiki hii kwa jina la Yesu, kila kilichokaa mlangoni, sema kila kilichokaa mlangoni kwa jina la Yesu Kristo, pisha njia. Ninakuja kwa neno la Bwana na kwa upako wa Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu yenye kutetemesha ardhi, kwa jina la Yesu, jiwe mlango na ufunguke kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Funguka, funguka, funguka. Mlango wa ndoa yangu, mlango wa kazi yangu, mlango wa afya yangu. Omba kwa maneno yako hapo ulipo. Kasaba yakata sotoroba yakata zekoboyokoto. Tumekataa malangoni, tumekataa kwenye malango, hatutazuiliwa kwa jina la Yesu. Satalabaya, kwenye malango ya siasa hatutazuiliwa. Wamezoea kupitisha vya kwao, wamezoea kupitisha watoto wao, wamezoea kupitisha uchawi wao, wamezoea kupitisha uganga wao. Safari hii kwa jina la Yesu, tukitokea kwenye nyumba ya Bwana, tukitokea kwenye nyumba ya Bwana, tukitokea kwenye ufalme wa mbinguni, tunapitisha cha kwetu kwa jina la Yesu. Tunapita kwenye malango hayo, tunapita kwenye malango hayo, hatutazuiliwa. Kila pepo linalozuia malangoni, toka kwa jina la Yesu. Kila pepo linalozuia malangoni, toka kwa jina la Yesu. Uliyekaa ndani ya watu, toka kwa jina la Yesu. Uliyekaa kwenye malango ya watu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ipishe njia, ipishe njia. Kerobosa talaba teko teko shaka talaba yakato teko sokoto talaba yakasa teko toto tika takaba teko toto zeke teketo takakeke patokoto teketa teketozia telebaya soto masakataka palade shakatolokopoto shikitiribayakata zetorobotokoto zakaterebayata takato teketo teirabaya tilabaya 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 sotorobotoko katabariati zotododia zeketozia zikitikiziki puzakata zuzayazike zeto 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 zetokopoyokoto zakatakatia pase tokosokoto parabazeketo zalabayakato zetokopoyoto zakadia zotorobodose zeke sokoto zabayata.
Kila mlango, kila mlango, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana. Sema malango ya Dodoma. Sema kwa sauti, malango ya Dodoma. Saa imefika.
Hamtazuia, hamtazuia vya kwangu. Ninazungumza, sema natamka kutokea Dodoma kwa ajili ya nchi nzima, Tanzania, mikoa yote, funguka, funguka. Aya, fungua, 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 usikae kimya, fungua, ndio, fungua, fungua Iringa, fungua Singida, fungua Mwanza, fungua Kigoma, fungua Tanga, Dar es Salaam yote, mahali pa biashara, mahali pa shamba lako, kila mahali funguka, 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 ndio. Karaba sakaria mataraba rakopo sakaria mataraba saka rikopo saya mataraba saka rikomondaraba sayama riobosiana mandria basaka rikapasakaria manda. Fungua, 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 fungua. Karaba saya mataraba saka rakopo sakayapa rakapasakaramanta rakoposikiripa rapapapapa rikokokokoko ripapapapa ripopopopopo rakapasaya. Nyanyua mkono tena, nyanyua tumalize. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Jiwe lililokaa kwenye mlango wa biashara yangu saa hii, jiwe pasuka, pasuka, pasuka. Sema ewe jiwe uliyekaa kwenye mlango wa uchumi wangu, wa uchumi wangu, funguka. Aya, fungua, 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 fungua. Rakoposakarapa. Fungua, fungua, usikae kimya, ndio. Fungua rapasakapapa rakoposakara rapashakariama rakoposiamanta ramantorobosaya rakoposikirimonda. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Ndio Bwana. Something is happening now. Kuna kitu Mungu anafanya katika ulimwengu wa roho. Kuna jambo linatokea sasa, ndio. Kuna kitu Mungu anafanya kwako, ndio. Kazana, kazana, kazana. Ni ofisi, ni ndoa, ni kazi, ni biashara, ndio. Pale ofisini wamezuia. Kazana, kazana, ndio. Tengeneza ushuhuda huo, ndio. Pale ofisini, ndio. Pale ofisini, ndio. Ni kwenye huduma, ni kwenye kazi, ni kwenye ukoo, kwenye familia. Kuna waliosimama kuzuia. Funguka, funguka, ndio. Funguka, funguka, ndio. Funguka, funguka, ndio. Funguka, funguka, ndio. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ndio. Yes, Lord. Naomba unisikilize. Kuna kitu kikubwa sana Mungu ametupa, na kuna jambo Mungu amelifanya. Na kama nilivyowaambia mwanzoni, kesho tutaanza mapema kabisa ili tuweze kumaliza kwa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna jambo Mungu anataka kulifanya hapa. Nilikuwa najiuliza kwa nini Mungu anafanya leo siku ya kwanza. Mungu anataka kukuonyesha kwamba alichokisema mtumishi, alichokizungumza, najua kwamba nikiomba ananisikia. Kwa tumeomba siku zote na tunaendelea kuomba, Mungu ana. Wangapi wanaamini Mungu anawasikia? Nyanyua mkono wako wa imani, nyanyua mkono wako wa imani. Sema, Bwana Yesu, siku hizi tano kwa hakika nimebeba ushuhuda, na kwa hiyo katika jina la Yesu, ewe malango ya kuzimu mliokusudia mabaya kwa ajili yangu hayatatokea kwa damu ya Yesu. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Haleluya, haleluya. Kwa sadaka ya kueleweka, shika sadaka yako, tumshukuru Bwana. Wale wanaotufuatilia kwenye mtandao, kuna namba za simu zinawekwa huko. Ile akaunti ya Pastor Kapola kuna namba chini pale zinapita, kwa hiyo utaweka sadaka yako hapo, na ile akaunti ya Mwalimu Shemdoe pia kuna namba zimewekwa hapo, utaweka sadaka yako.